E bwana, Disemba 4 ya mwaka jana nilikutana na mshikaji wangu Kili Paul kwao Chalinze Lugoba ile sio?
Yeah.
Tulipiga story za kutosha na of course ni moja kati ya interview ambayo watu wengi waliitazama, ilitembea kwelikweli, na moja pia kati ya interview yetu imefikisha views zaidi ya milioni 1 mzee. Kwa hiyo ni ishara kwamba watu wamependa ambacho tulikifanya.
Yeah.
Kwa poa, lakini muda ni mrefu, miezi kama miwili imepita tujaonana,
Niko poa mzee wangu. Yeah. Kitambo.
au sio?
Miezi miwili mingi sana mzee.
So far kuanzia ile interview yetu imefanyika pale, nini kimeendelea? Naona kabisa Instagram ma followers ya kutosha, uko wapi nini? Nataka nijue nini kilifuata kwako Kili.
Yaani bro, muda mrefu, miezi miwili mingi sana. Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika. Tumefanya kazi, nimezidisha kazi, nimezidisha ubunifu. Pia watu wamezidi kuwa wengi zaidi kwenye page kunifollow, kuangalia kile ambacho nini nafanya. Na watu wana appreciate ya. Kwa hiyo ni muda kidogo umetembea, lakini pia tumepiga step kutoka pale tulipokuwepo mpaka sasa hivi tulipo.
Okay. Wakati tunazungumza kipindi kile ilikuwa followers Instagram hawajafika milioni 1.
Yeah.
Ilikuwa bado. Kaniambia kwamba walikuwa wanakuambia wale jamaa kule wanasubiria tu wafike milioni 1, kuna kitu pengine ambacho kitakuja kikubwa. Sasa hivi tuna milioni 2. Hebu tuambie yametimia ambayo pengine yalikuwa yanapangwa kufanyika.
Yeah, yametimia. Yametimia kwa sababu kuna maendeleo yameingia, na kama unavyoona hapa nyuma hapa tumefanikiwa leo kununua gari yetu ya kwanza kabisa.
Na sio?
Ya, kwa hiyo ni moja ya hatua kubwa. Kwa hiyo nadhani waliotuahidi wamefikisha, wamehitimisha walichokitaka.
E bwana, hapa tupo showroom maeneo ya mpakani hapa Dodoma showroom. Jamaa kuja kuchukua ndinga mpya kabisa hii hapa. Na wakati nimeenda Lugoba kwa mara ya kwanza, Kili alinipokea na pikipiki.
Yeah.
Leo mzigo wa gari. Hongera sana.
Asante sana bro, asante sana.
Au sio?
Yeah.
So hii ndio gari yetu ya kwanza.
Yes.
Okay.
Ndo gari ya kwanza. Nilikuwa na pikipiki kipindi kile nilipokuja nimepokea na pikipiki Boxer.
Wakaiba.
Wakaniibia nyewe watoto nyewe nawaona nyewe, Mungu anawaona. Wakaniibia, lakini Bwana Mungu sio Asumani Makuka. Kaji kanibariki kama hivi sasa hivi leo tumechukua gari. Ya, kwa tuombe Mungu kwa siku zinazozidi kwenda. Sio kashangaa na V8 mzee.
Au sio?
Mambo yani yanabadilika chap chap, yani unaweza kata jambo ambalo hujalitarajia linakuwa ghafla.
Okay. Hii ni gari gani?
Yeah. Hii Toyota Ractis.
Okay.
Yeah, nimeona nianze nayo kwa sababu kuna vitu kidogo ambavyo vilikuwa vipo sawa. Sio kwamba sina uwezo wa kununua gari, na uwezo wa kununua gari, lakini nimeona nianze na hii kwa sababu za kitaalamu zaidi.
Ilikuwa malengo pengine tuchukue ipi mpaka ukaamua hebu nichukue hii kwanza?
Mimi nilikuwa nataka Vanguard, lakini uongozi wangu imebidi kutokana na kitu na maelewano kati yetu na meneja wangu ikabidi kwanza nianze na hii. Lakini hii ni kama miezi au miezi miwili tu nitakuja kubadilisha, nitachukua kile ninachokitaka na then Esco kama kawaida, kaeni hapo hapo atawapa update.
Kwa hiyo hii tunachukua leo mwezi wa pili, kwa mwezi wa 4 pale mwezi wa 5 kuna mzigo mwingine utabidi uingie tena mikononi.
Mwezi wa 5 mbali mzee, mimi na tamaa. Mimi na tamaa. Yaani hapa hata ndani ya mwezi unaweza kushangaa nikawaita tena. Yeah, lazima.
Hii tunamwachia Sister Neema.
Namwachia Neema na bebea wa watoto kule na nyanya nini.
Sawa. Unajua mtu anapokuwa anachukua gari mpya, kuna wengine anakuta anachukua mpya, baada ya muda anauza, anachukua nyingine. Kwa hiyo kwako itakuwa tofauti. Unaacha hii, unachukua nyingine.
Yes, of course. Na kwanza kwa sasa hivi kwa jinsi ninavyoelekea huko mbele, lazima hii naiacha na nunua nyingine.
Okay.
Yeah.
Okay, nataka nijue mipango ilikuwaje, kwa sababu mwingine anajiuliza Kili Paul pengine sasa hivi anapata wapi pesa. Je, ule kusema kwamba baada ya miezi miwili nachukua nyingine, na sio kwamba unauza hii auzi unachukua nyingine mpya. Nataka nielewe sasa hivi baraka zikoje na mianya ya fedha zinaingiaje?
Kazi kutokana na watu ambao nafanya nao kazi. Yeah. Hollywood, I mean Bollywood ni kubwa sana. Kuna masters, kuna kila aina. Kwa hiyo na tayari tushaingiza mizizi kule, tusha penetrate mizizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitakuwa na uwezekano upo, na pia lakini pia watu ambao nafanya nao kazi ni wakubwa sana duniani. Kwa hiyo lazima, yeah, yani iko ni kitu kidogo sana.
Okay.
Yeah.
Labda kwa ambaye amesahau, Kili Paul anafanya kazi na nani ambaye pengine anamzungumza hapa ambao anakusimamia?
Mimi nasimamia na nadhani nikimtaja kiongozi mtakuwa hamfahamu, lakini page inajulikana sana. Instant Bollywood ndo uongozi ambao unanisimamia mimi.
Okay.
Ukiingia pale TikTok, I mean Instagram, kama mara kibao watu wana commentigi, wale ndo uongozi wangu Instant Bollywood.
Okay.
Yeah.
Mipango so far ikoje? Huu ni mwezi wa pili, uko na watu wakubwa kama mnafanya kazi. Mipango ikoje ili kufika kwenye maendeleo zaidi?
Bwana, kuna vingi vya kufurahisha ambavyo vinakuja. Kuna movies kibao tu.
Okay.
Tayari watu wanaandika script saa hizi. Kuna safari kibao za INDIA kwenda kurudi kila siku. Yaani hapa kama ni mapipa tutakwea mpaka tutachoka. Kwa hiyo tuombe tu Mungu uzima atubariki, haya mambo yanakuja mazuri.
Okay, Kili Paul bwana ni Mtanzania ambaye ameweza kuikamata INDIA. INDIA ameikamata kila kona, na leo nimeona ameposti mwenyewe Instagram, amekutana na balozi wa INDIA hapa Tanzania. Nataka nielewe kwanza ule mwaliko uliupata lini, ilikuwaje na leo umeenda kuongea na balozi?
Ya, mimi nilienda pale kwa ajili ya kuomba tuseme ruhusa ya kusafiri. Lakini nilipoenda pale nikashangaa nimekuta kwamba pia balozi wa INDIA Tanzania naye ni shabiki wangu. Kwa kazi ikawa rahisi zaidi, na pia nilipofika pale ni kama vile na wao walikuwa wananisubiri tu niende kwa sababu walikuwa wanajua lazima nitaenda. Kwa hiyo wamenipokea kwa furaha sana, kila mtu kuanzia walinzi mpaka mwenyewe kabisa balozi. Wamenipokea kwa furaha sana, ni watu ambao yani mimi nimejisikia kama nipo nyumbani.
Yaani umeshangaa, kumbe unanijua hawa.
Nimeshangaa, lakini pia love ambayo walikuwa wananionyesha. Yaani kama vile yani sikujui mdogo wao, kaka wao. Huwezi kuamini. Jana jana nimeomba visa hiyo, jana jana nimepewa. Yani sio rahisi mzee.
Na sio rahisi.
Visa inachukua hata miezi hata miaka, unaweza kuvizia tu afu upewi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kazi imekuwa rahisi, kwa hiyo mimi nimefurahi sana. That means kwamba watu wana appreciate. Na hii ndio maana ya umoja na muungano. Watu kutoka mbali huko, hebu angalia, hawajawahi kunijua kama nina exist kwenye dunia. Lakini baada ya kuona kama hivi kwamba na appreciate, wana appreciate back, they show the love.
Okay.
Kile kile ambacho nakisema kila siku.
Balozi baada ya kukaa naye pale, najua mmezungumza, alikuwa anakuambia nini kwenye zile chati zenu mnapiga story pale?
Bana, kuna mengi tumeongea, lakini mengine lazima niache yabaki kwa sababu siwezi nikaongea hapa hadharani. Lakini kuna mambo mengi sana tumezungumza, mengi sana ambayo mimi mwenyewe nilikuwa hata sijui kama yanaendelea.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo in any way how mimi nilikuwa lazima nije pale, kama nita nisingekuja jana, lakini walikuwa lazima nitafute.
Okay.
Kwa kuna mambo mengi sana ambayo tumezungumza, lakini pia mtayaona kwa sababu hakuna kitu ambacho kitafanyika msijue.
Nilikuwa sijui kama umeenda kuchukua visa. Safari lini? Kwa sababu mpaka wafikia tu kuchukua visa, najua kuna safari ipo, na safari yako itakuwa imelenga nini hasa kwenda huko INDIA?
Safari itakuwa katika wiki hii tu.
Okay.
Yeah, ndio maana nataka nichukue gari haraka haraka, na ndio hasa sababu ya mimi kuchukua gari ndogo ndogo, kwa sababu process ya kusubiri hela kubwa ya kuchukua gari kubwa ingechukua muda. Kwa hiyo safari ni within this week. Kuna vitu ambavyo nafuatilia sasa hivi, kama itakuwa sawa nitaondoka, kama itashindikana mtaniona hapa hapa, nitabaki kidogo, lakini safari bado ipo.
Na kila kitu wanagharamia wao, yani kuanzia usafiri, umefika wapi, umefanya nini, ni juu yao wao.
Yeah, hiyo ndio sababu ya kuwa na uongozi, kwa sababu wao wanasimamia kila kitu, lakini pia kazi wanazofanya pia zinaruhusu pia kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wao ndio watasimamia kila kitu.
Katika video zako naona uko na sister pale Neema mkifanya pamoja. So safari hii mtakuwa wote au hiyo unakwenda peke yako kwanza alafu baadaye naamini pia na mashabiki wanapenda kumuona.
Mashabiki wengi ukiangalia wanampenda sana Neema. Kwa hiyo lakini trip hii itakuwa ni mimi kwanza kuexplore INDIA kwanza, lakini pia kuitangaza Tanzania, utalii na nini, masuala moja hapo ambayo tuliongea jana. Kwa hiyo utalii nitatangaza kule, lakini pia kuexplore INDIA na kujua mambo mengi. Next time na Neema pia ndo naye atakuwepo. Yeah, kwa hiyo this time ni kuvisit na kuona na kujua, lakini kuna mambo mengine ambayo yatatokea huko mbele kwa mbele. Lakini ya ile ni jana ile.
Kumbe ile picha ni ya jana eh?
Yeah.
Okay. Sawa. Navuta picha ukitua pale INDIA pale. Pale airport. Mapokezi ambayo utapata wewe jamaa, kwa sababu INDIA ushaikamata tena. Yaani sipati picha itakuwaje sasa?
I say mimi mwenyewe tayari I can imagine, yani kama nikipost sasa hivi kwamba bwana kesho nashuka. Mzee, kwanza hapa yenyewe DM tayari zishakuwa nyingi kwamba watu wanajua kutokana tu na ile picha. Watu tayari washahisi kwamba labda mimi naenda kule. Kwa hiyo nadhani nikishuka pale itakuwa sio poa sasa.
Wanaweza wakasema bwana huyu jamaa hebu tumpe uraia baki huku huku, usitukimbie bwana eh?
Me I don't mind kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni Bollywood fan kwa muda mrefu sana. Kwa hata kama nitabaki huko fresh tu. Nitabaki tu fresh tu.
Najua pia Tanzania una mashabiki zako wengi ambao pia wanapenda kuna nio ya kuona.
Yeah, Tanzania wengi tunaona.
Sawa. Baada ya kuwa mkubwa sana, naona pia followers ni wengi Instagram wanakuja kwa kasi sana. Unajua zile wasanii wakubwa wakubwa washakuja DM pengine kukubali kile ambacho nakifanya, na kama wamekuja wanasemaje, kina nani hao walikuja pengine mkachat?
Yeah, wapo wengi tu, lakini nitaacha hiyo kidogo kwa sababu siwezi nikawataja. Lakini wapo wengi Na kuna kazi nyingi nyingi tu za kibongo hapa ambazo tutazifanya na mtaziona. Kuna songs, kuna movies, mambo mengi tu yanakuja. Yeah, lakini mimi yani kuna nyimbo fulani kaachia juzi Konde Boy. My favorite. Kwa sababu Konde Boy mimi namkubali kwa sababu he's so humble and I appreciate as I said as in the first place. Kwamba hii nyimbo mpya hii mwaka wangu. Yaani hii nyimbo mimi nahisi kwamba kaidedicate kwa ajili yangu.
Okay.
Mwaka huu lazima yani ninunue gari yangu. Haya, the first thing hii hapa tumenunua. Na wakasema kuna mashairi pale mimi naona kabisa alikuwa ananilenga. Kwa hiyo yeah.
Au sio?
Huu mwaka ni wangu I say.
Au sio?
Marafiki wasiokuwa na faida wajiandae.
Uliniambia kwamba sasa hivi kipindi kile kwamba michongo 300,000, 400,000, 500,000 hivi unaweka pembeni kabisa. Michongo ambayo unafanya wewe ni mikubwa. So bila shaka michongo ambayo imekuja pengine hapa Bongo sio midogo, ni mizito.
Michongo hapa Bongo hamna.
Ah, okay.
Si unajua Bongo wazugaji.
Au unakuja na pesa ambazo sio nzuri.
Yaani kule nilipotoka mimi ndio wenyewe wanataka kunirudisha. Wakati I'm already aiming high. Sasa hiyo lazima tutofautiane. Kwa hiyo michongo ile ambayo yani kipindi kile wakati nasema mimi michongo ya laki ngapi ngapi naweka pembeni, sasa wao ndio wanakuja na michongo ile sasa. Wakati tayari mimi tayari kule nisha. Kwa hiyo ni hivyo tu, lakini kuna wale watu ambao unashindwa kuwa nanili. Akwambie bwana dogo nataka unifanyie hivi kwa sababu na wewe pia ni mtu ambaye umekuwa ukimwangalia, unashindwa kumkatalia. Kwa hiyo wale watu bado kuna ile kazi. Bwana mimi nataka unifanyie hii kazi. Kuna kiasi fulani. Alafu kuna mtu anakuja anakuambia bwana dogo nataka unisaidie hii. Ukicheki yule mtu kwamba unamappreciate. Kwa hiyo unakuwa sasa unafanya kwa sababu wewe mwenyewe umependa. Au hata kama mwenyewe before kukuuliza yeye mwenyewe tu unakuwa umependa tu unafanya. Yeah, kwa hiyo wale watu wapo nitaendelea ku appreciate. Yeah, lakini ukija unataka kazi ndio hivyo, itabidi ufuatane na mwongozo ambao umeukuta. Yeah.
Sio kirahisi. Safari yako ya India itakuwa ni ya muda gani? Utakaa muda gani kule hadi kurudi Bongo?
Nina visa ya mwezi mmoja. Sasa sijajua itakuwa muda gani nitakaa kule, lakini visa yangu inaniruhusu kukaa mwezi mmoja.
Okay.
Yeah.
Sipati picha ya upweke wa Neema kwa mwezi huo.
Neema atanimiss sana, lakini pia tushaandaa, kuna kitu tunakiandaa. Kwa hiyo Neema atakuwa anaendelea na kazi kama kawaida. Nyimbo zitakuwa zinaendelea kwa sababu page yake naye sasa hivi nataka nimtafutie naye simu nzuri yenye kamera nzuri, atakuwa na rekodi naye video zake mwenyewe sasa.
Okay.
Sababu India kuna nyimbo za wanawake pia. Yeye ataimba za wanawake.
So, ameshaanza kuzoea zoea pia.
Kama Neema ni mwepesi wa kujua sana. Yeah, yeye ni mwepesi actually kuliko hata mimi.
Okay.
Yeah, sasa hivi amekuwa expert kabisa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yeye ataendelea kufanya nyimbo kama kawaida, zitakuwa za wanawake atafanya, na mimi nitafanya za kiume, na pia kama itakuwa ni acting atafanya, na pia hapa pia itakuwa ni ya collaborate, ndio tuta collaborate pamoja.
Au sio?
Yeah.
Bwana, napiga mastori hapa na Kili Paul na amekuja kuchukua ndinga yake mpya. Walimwibia pikipiki yake, lakini kama vile wamemfungulia milango ya baraka, gari mpya kabisa amechukua hapa, na baada ya miezi miwili anasema anaongeza nyingine. Ni mafanikio, lakini yuko na safari ya kwenda India. Umeona amepost picha yake akiwa na balozi wa India hapa Tanzania. Of course kuna mengi wamezungumza, lakini kubwa ni hilo kabisa. Ni mtu ambaye tayari India huko ana utawala wake, ana kijiji, ana mashabiki wengi ambao wanamkubali. Uliniambia kwamba unafanya mpango mpatie blue tick Neema. Sijaiona bado, lakini naona inakuwa sana account.
Yeah, blue tick rahisi sana kwa Neema. Mimi tu sijapata nafasi ya kukaa kumuombea. Lakini kitu rahisi sana, atapata muda wote tu yani.
Okay.
Lakini anachotaka kufanya, ngoja kwanza nimnunulie iPhone 13 kwanza, na yeye na kamera kali.
Lini mchukulie?
Kwa sababu ananisumbua huyo. Mimi nimenunua 13 na yeye kila siku ananisumbua. Bwana mimi nataka ninunulie na mimi iPhone macho matatu. Kwa hiyo nitamnunulia, afu nikishamnunulia, kwa hiyo akishaanza account yake kupost zile video zake sasa, ndio pale sana sisi tunampa blue tick.
Okay.
Kwa hiyo ni swala dogo sana.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hii inaingia leo Lugoba au itakaa kidogo mjini hapa?
Yeye hawezi kukaa mjini, lazima nikatambe kijijini kwetu bwana. Shujaa siku zote lazima ukatambe kwao.
Au sio?
Ukija kutamba kwenye sehemu za watu kutakuwa na mshamba, kwa sababu kuna magari ya ajabu bro. Kuna ma Range Rover Sport, unatamba na Kiraktis hiki, sio watakusukumia polini huko mzee. Wewe mimi katambe nyumbani bwana.
Au sio? Naona kuna washikaji hapa. Bwana njoo tusalimiane bwana. Hawa ndugu zetu hapa. Inakuwaje?
Safi bwana.
Kwema?
Kwema.
Naona mpo na jamaa hapa.
Tumetua jamaa tumekuja kumsupport
Umekuja kumsupport. Okay. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mulinge.
Okay. Ndugu yangu hapa Ruben.
Naitwa Ruben.
Na brother?
Mimi naitwa Frank. Yes.
Ah, jamaa sikuwaona siku ile kule. Mchizi.
Walikuwepo, sema siku ile ulikuja vile mchana wao walikuwa na shughuli kidogo ndio maana hawajatokea.
Okay.
Yeah, lakini wao mimi ndo wanangu na chill nao 24/7.
Okay. Kwa hiyo maana kuna watu wakasema labda waende wakamvamie Kili, pengine kuchukua hata simu jamaa na hela, kuchukulia hata hela, kumbe uko na Morania.
Kuna tagi mzee, hao wachache tu nimetembea nao, lakini kule maskani kuna tagi hilo hatari mzee.
Au sio?
Hatari.
Kwa hiyo kama umejipanga pengine kufanya ambush kwa mchizi, maana mnasema jamaa sasa hivi ana hela, kwa hiyo tumfuate pengine tukufanye uvamizi, yupo na timu, sio rahisi kumwingia.
Watakutana na sisi.
Na wataumia vibaya.
Wataumia.
Okay. So far kwa kile ambacho Kili anafanikiwa, unaona India yuko na mashabiki wengi, lakini pia Tanzania hapa watu wanampenda. Wewe kama rafiki yako, ndugu yako, unaichukuliaje kuona anapiga hatua na watu wanazidi kumpenda zaidi?
Kwa mimi napenda sana afu nataka nimpe.
Au sio? Ni kama baraka, si ndio?
Mungu ambariki tu.
Au sio?
Tumuongeze nguvu.
Sawa, ndugu yangu, mafanikio ya Kili kwako yanakupa picha bro eh? Okay, mafanikio ya Kili tunaona India huko ameikamata, lakini pia Tanzania ukija hapa yuko na mashabiki wengi. Wewe kama ndugu yako inakupa taswira gani na unaizungumziaje hii?
Of course mimi kwanza nimpongeze kwa kile anachokifanya, I appreciate. Muona na issue nyingine, huyu ni kama balozi. Sasa hivi amepata nafasi ya kuweza connect nchi mbili kwa muda mchache sana, India na Tanzania. Kwa hiyo all in all, Watanzania wote wamsapoti, wampe nafasi, muona kwa kile anachokifanya, kwa sababu amefanya kuconnect hii issue tofauti na watu wengine. Maybe ikibidi hata uongozi wampe hata ubalozi, itakuwa ni jambo zuri sana. Ndio.
Ndugu yangu jamaa anasema upate ubalozi nafikiri unastahili bwana.
Unanibania bwana. SQS ndo manager wewe, unanibania wewe.
Mimi nafikiri wanaona na wanaona, mimi nilikwambia kuna siku kwamba nguvu yako inaonekana. Watu wanaona. Jana ulikuwa na balozi, umeona, na visa umepewa unakwenda India. Kwa hiyo Tanzania itaona nani ni Kili Paul, ni nani na nguvu yake ikoje. Ni jambo la wakati tu.
Sawa sawa, ni kweli kabisa. Ila msinibanie sana bwana, na mimi nachoka kuvumilia ujue. Shasugua sana.
Huu ni mwaka wako.
Ya, lazima tutoboe.
Kuna mtu anasema da Kili Paul hajaoa, afu sasa India kama vile ishamkamata. Wewe ndugu yangu utaoa wapi? Kule kwa India au Tanzania?
Ah, Wahindi wazuri bwana. Alafu watu wa Kibongo wao washanibania sana. Kwa hiyo mimi naenda India huko huko, nitajua mbele kwa mbele. Mimi naoa India. Mimi naoa India bro.
Unatania ama tuko serious?
Mimi naoa India. Natania bwana guys. Yeah. Kama ikifika kwenye hatua ya kuoa, tunaoana tu wenyewe humu kwa humu. Sinajuana jamani au? Wewe unijui fulani wewe, wewe unanijua kabisa. Tulia hapo hapo tutaoana tu mama.
Sasa bwana Kili, hongera sana kwa mafanikio. Ni mafanikio kabisa. Mwaka umeanza, ni mwezi wa pili, tuna gari mpya, lakini naamini kuna mengi yatakuja. Labda cha mwisho right now kupitia SNS, unawaambia nini Watanzania kwenye kazi zako, kipi kinakuja ili wakae tayari?
Kwanza sasa hivi nishaanza kuona kwamba Watanzania washaanza kusupport. Lakini bado wanaficha ficha sana, wanajificha. Just guys, kama mna appreciate kazi, kuweni tu humble. Appreciate tu kwa sababu Mungu akipanga tena ndo haina namna. Sababu mimi nahisi kwamba kuna watu wanataka kusupport lakini pia wanasema ah, ngoja tusubiri huyu anaanguka kesho tu. Don't wait for the fall. We support tu kama nitafollow niwe nimefollow tu, lakini ulikuwa unanisupport. Yeah, kwa hiyo yeah, mwaka umeanza vizuri kama hivi tumepurchase gari yetu ya kwanza. Mimi naamini mambo mengi zaidi yatakuja mbele. Na yeah, kwa hiyo love and support as always.
Okay, bwana, nafikiri tumemsikiliza Kili amezungumza hapo, na wiki ijayo anasafiri kuelekea India kikazi zaidi. Atakaa kule mwezi mmoja alafu atarejea tena Bongo. Mwaka tayari umeshaanza, mafanikio ni makubwa kabisa. Hapa tuko mpakani, wanakuita Dodoma Showroom. Mchizi wangu Kili Paul amekuja kuchukua ndinga yake mpya, lakini baada ya miezi miwili kuna nyingine ataichukua. Hiyo itakuwa gari gani hiyo ambayo itakuja nyingine?
Bwana mimi sieleweki mzee. Kwa hiyo uongozi kama wenyewe utakuwa mfemu, unaweza tukachukua hata sports nini Range Rover, lakini sema hiyo ishakuwa kubwa sana. Tutachukua tu Vanguard. Tuendeshe kwanza maana ndio nilikuwa naitaka.
Okay, mafanikio kabisa, na Kili Paul ni nembo ya taifa, anawakilisha nchi, au sio? Ni Esco na baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante.